Bana, msanii wa muziki wa Amapiano kutokea hapa nyumbani Tanzania, hapa namzungumzia Chino Kidd au Chino Wanaman, amelia na wasanii wenzake kwa kile ambacho kinasemwa ni kutokupewa sapoti kuelekea kwenye show yake ambayo itafanyika tarehe 4 ya mwezi wa pili pale Kidimbwi. Chino kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, Chino ameandika ujumbe mrefu sana ambao unasomeka hivi: kiukweli nimejifunza jambo kubwa sana kwenye hii nchi na hasa baadhi ya wasanii. Hivi na maana umesahau kabisa jasho letu lote tuliotoa kwa ajili ya mambo yenu. Leo hii jambo letu ni siku moja tu, mwezi wa pili mwanzoni, lakini mnashindwa kutuonyesha upendo hata kwa hichi kisiku kimoja. Na je, mnatufunza nini na mnataka tuanze kuishije na nyinyi? Hebu onyesheni upendo hata kwa hii tarehe 4 tu, cause huu mziki wa sasa hauna mwenyewe. Ndugu zangu, hapa kaandika tuku zangu, I don't know alimaanisha ndugu zangu au ndo tuku zangu, hivi hivi ndivyo ambavyo yeye alimaanisha. So kwa huu ujumbe, na maana Chino Kidd analia na wasanii wenzake kumpa support, kwa sababu kwa mimi ambaye nimekuwa nikimfuatilia Chino, Chino ni mmoja wa wasanii ambaye amekuwa akisupport au amekuwa akienda sehemu zote ambazo amekuwa akialikwa na wasanii wenzake. Yaani amekuwa akisupport, lakini pia amekuwa akiposti hata msanii akiwa na show sehemu fulani na akaomba support yake ya kupostiwa, basi Chino amekuwa akiwasupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini amekuja ameomba au ameongea haya kutoka moyoni kwa sababu inaonyesha labda wasanii wenzake hawampi support. Na kama ambavyo nafahamu pia wasanii wanapokuwa na show sehemu fulani, basi wana tabia ya kutumiana zile cover kuwa wanaomba wasanii wenzao wasaidie kuposti kwenye peji zao za Instagram. Lakini inaonyesha Chino atakuwa ameshawatumia watu na hawajaposti, wasanii wenzake labda hawajaposti kuelekea kwenye show yake ambayo itafanyika tarehe 4 ya mwezi huu wa pili. Sasa Chino ameandika, lakini pia tukirudi kwa Chino na kwa mwaka jana 2023, naweza nikasema Chino ndio msanii pekee ambaye alipiga shows nyingi kuliko msanii yoyote. Lakini pia mambo yakaenda vibaya, Chino akaumaliza mwaka kwa ubaya kwa kupata ajali, ajali ambayo pia ilizua maneno mengi sana kwa mashabiki wa Chino. Wengi wakawa wanasema kuwa Chino ametulizwa na wasanii wenzake, yani Chino amerogwa ile asifanye zile show za hapa na pale. Naomba nikwambie haya si maneno yangu, ni maneno ya mashabiki wa Chino Wanaman, kwa sababu nilikuwa nikifuatilia kila sehemu na kila comment ambayo ilikuwa ikipostiwa kwa kipindi kile. Wengi walikuwa wanasema kuwa Chino Wanaman ametulizwa ili asifanye shows, na of course Chino alikuwa anaweza kupiga show moja alikuwa anaweza kupiga show 4 kwa siku moja. Yaani atakuwa Kidimbwi, kesho atakuwa, amini usiku huo atakuwa sehemu fulani, akitoka sehemu fulani anaenda sehemu nyingine. Sasa watu wanasema kuwa baada ya kuona ile speed ya Chino ni kali, wakasema why, acha tukumtulize, tumpeleke kwa mganga wetu apate ajali, aumie, au ile speed yake ya kazi ipungue. Na tunaona kweli sasa hivi Chino sasa hivi sio msanii wa kufanya shows kila siku kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Chino alikuwa hana Jumatatu wala Jumanne, yeye ni show mwendo mkuku. Sasa mpaka Chino amekuja ameandika hivi, basi ameona ile support ndogo ambayo anapewa au kutokupewa kabisa support na wasanii wenzake. Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie what do you think about Chino Kidd, lakini pia ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Chino Kidd, Chino Wanaman. Mimi naitwa nicktozy na hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata stories zote ambazo tunakuwa tusogezea karibu. Until next time. Bye bye.